Nishafika hapa. Sawa, mtaa huu nimefika pale uliponielekeza pale. Ah, chumba cha kwanza. Haya, sawa. Basi nishafika mimi. Nishapaona eh. Haya, sawa. Hodi.
Karibu.
Asante.
Ah, hey. Hatari. Ngoja nichukue mpasa kwanza.
Haya.
Yaani mpaka umefika wewe tena dadangu wewe.
Mtu chake. Yaani nimetafuta we. Nikasema huku mbali kote huku alikokuja kujificha huku wapi?
Hasa mbali mbali huko kwani mbinguni bibi wewe.
Ah, na wewe bwana wewe.
Karibu.
Haya, asante. Haya za hapa.
Hapa mwanae mimi si jambo, niko salama bibi wewe, wala nafia yangu njinjile. Ila tu dambutu kilichonileta hapa, kilichokuleta hapa, nilichokupigia simu mpaka leo kaja kujua ninapokaa. Ni jambo hili moja tu.
Haya, jambo gani?
Kuna kitu kimenikaa hapa donge, tena donge hili sidhani kama litapasuka leo wala kesho. Na donge kweli.
Mwanangu, yaani leo nina hasira mbaya sana, nina hasira mpaka najisi kutetemeka huku ndani. Mimi nilivyoamka leo asubuhi, nimemtizama mwenzangu simuoni kitandani, nikatoka labda nitamkuta mkweo, naangalia kote huko, labda kishatoka nje, geti zimefungwa. Nimerudi nachungulia, nimechungulia, baadaye nikasikia watu wananong'ona, na mimi nikaanza kucheza slow motion, na mimi mpaka kabla ya mamako, nikanyuti kwenye kona, nikaona watu wanaongea wananong'ona.
Nakujua
Sasa hawa ushoga umeanza lini? Eh? Kwa hiyo wewe mama mdogo wako ameshakuwa adui yako.
we
Nakwambia ameshakuwa kitu kimoja na rafiki yangu.
na huyo wangu mimi, yule rafiki yangu alikuja juzi kwamba wewe tumtoe nani hapa mjengoni.
Ehe. Tena
Kwa hiyo ndo rafiki yake.
kikulacho kinguoni mwako. Huyu usifikiri kila anayekuja hapa mwanangu nakuisha napenda. Huyu kishakuwa na jirasi. Na nimemwambia wewe uko hapa kwa ajili yangu na kwa ajili ya kumrudishia mwanangu furaha. Sasa nini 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 nini? Sasa nilivyoniona jishogondo kama nilikuwa tunaongea mambo ya kawaida. Ya kawaida urafiki umetoka wapi? Nikampa vipande vyake. Na huyu nikampa vipande vyake. Sasa mimi nachokushauri kitu kimoja. Mkweo hakuna kumpa chakula kuanzia leo, hakuna kumwonea huruma, hakuna kumpa chai, na huyu aondoke. Ushogangu aondoke.
Sasa mama, swali mimi mwanao, simpi maji ya kunywa, simpi kula, pakulala pia na mima, atalala sakafuni.
Safi kabisa.
Yaani huyu mama na huyu shoga yako. Hivi mama, kwa hiyo shoga yako kaja kwa ajili ya hili jambo letu au ndo kaitwa na huyu mama kamvuta huyu mama?
Nasila, wewe uwachi vituko. Kila siku vituko vimezidi. Mimi nilijua huku umehamia makao mapya huku umebadilika, lakini ndio kwanza naona kichwani humo zinatutuma. Haya, kitu gani iko donge hilo lilokutia wewe humo donge hilo donge gani?
Sasa Dambutu, usikilize mtu mpaka mwisho anavyoongea, anavyomaliza. Wewe unazalawama hivyo, umeanza hivyo, umeanza bibi wewe. Yaani donge hilo kuhusu Datu na ubishi ubishi.
Kafanya nini?
Yaani Datu nimemkuta na ubishi ubishi, nilienda huko kwake, huko Datu nikamtembelee, nimekaa hapa peke yangu, nikasema hapa cha kufia kitu gani? Si bora nikaongea kule nipoteze muda jioni je kulala. Bibi wewe nimeenda kule. Nakwambia kwanza nimeanza kuchungulia uani hakuna watu. Wapangaji wote sijui wameenda wapi, sijui masokoni kwali. Haya nikiangalia hivi nikitupa barazani na yule si Datu yule. Nikisogea kumbe yuko na ubishi ubishi shemeji yake. Makazi waliokaa Dambutu. Mara vidavi kabisa, unajua hapa kuna kitu kinaendelea. Wamekaa na kwambia wanaelewana, macho yanacheza kati ya ubishi ubishi na Datu, wanapeana mikono kabisa kabisa hivi na hivi. Mimi nilipokaa wewe mbali, yani nikusogelee kabisa hapo. Haya, kuna usalama hapa kweli dadangu?
Sikiliza Nasila, wewe hapo, wewe kila mtu kiubishiubishi yule akisimama hata kwa heri unamfikiria vibaya. Datu yule hawezi kufanya hivyo, unielewe? Wewe yule ndugu yako. Basi wewe uliwakuta hapo labda wanapeana nani ushauri, wanashauriana, wanabadilishana mawazo, basi ukaona wanatongozana. Wewe uliwakuta wanafanya ukweli.
Na tuzuie habari ya huyu kwenda kwa majirani. Hataji mwanga.
Nakwambia Titi. Ha. Ume.
Hey.
Unanifanya hivi mimi?
Hivi we mama we, hivi kweli we mzima au uko Mirembe? Haya viti vyote hujaviona. Kukaa karibu na mama yangu kitu ambacho sikitaki katika maisha yangu. Huyu mamangu ni lulu, mamangu ana hadhi yake. We mama, kuwa na adabu yako muda mwingine. Jiheshimu. Humu ndani una undugu na mama yangu wala na mimi na wao watoto wangu. Una undugu na mwanao Chisa peke yake. Kwa hiyo dili na Chisa. Siku nyingine ukinizingua kwa mama yangu na kufumua. Ila siku ya leo sina muda kwa sababu sina gloves ya kushikia we mama.
Sikia kwambia. Michizo. Michizo unajua, afu ni kichaa. Afu mimi ni kichaa. Mimi kamanda. Upo. Kaulize Segerea. Nimeacha namba pale, nimeacha kilabu pale. Muda wote narudi. Muulize mumeo. Mimi ni mtu wa matukio. Mimi chizi unajua? Nakuja hapa tangu siku ya kwanza. Nakuona tu wewe. Unalemba, unabweka bweka, na mimi nakuogopa. Mimi chizi. Upo. Mimi matukio yote mimi nalipokea. Nilikuwa nakuangalia angalia tu. Mamako kaja mwenzi kama mamako. Mpende kama mamako, lakini achana na mimi, usiingiane na mimi. Kama Chisa hana kitu, kauli mali walizungumza Msondo. Kauli mali.
Yaani mimi mziki aliochezea ule mziki wa CD, sio DVD da tu. Halafu mimi mwendawazimu kweli. Yaani mimi mwendawazimu. Umenielewa? Yaani yule kisasi nilichotaka kuja kumfanyia yule hata sawa katika maisha yake. Yaani yule amechambia msumari. Asubiri tu adhabu zake. Kwa sababu uwezekani kitu nilichomuona alafu anajifanya majibu kunijibisha majibu ya ovyo, na maana kweli dhahiri, na maana kunizalishia kabisa kwamba hiki kweli kitu alichokifanya amekusudia. Sasa yule kisasi chake yuko asubiri tu. Na mimi mwendawazimu. Na wala sijala wala ni sana nijuaga mziki wangu. Wewe mwenyewe unanijua.
Mimi nimekuja kwako hapa kuja kuelewana, sijaja kugombana, sawa? Wewe hapo nakuona wewe tabia yako hiyo, ndio maana mimi nasema hata kama kitu ukiniambia mimi wewe siwezi kukusikiliza, kwa sababu mimi nimekushauri mengi nakushauri, lakini mimi unaniona kichwani humu hamnazo. Lakini alotangulia kuliona jua ameliona na anajua mengi. Kwa hiyo hata kama hili unaloniambia kama ni kweli, mimi nitafanya uchunguzi. Kama la uongo, mimi nitalijua. Hayo mambo niachie mimi. Maamuzi yako mengine unayoyachukua hayo yanakuwa maamuzi ya hasara, sio ya faida. Shindu mpime mpimaga shindu shila shilinyoka, lakini ugwe unatenda maamuzi gangali mana upilikane muntu emo uneshele nne napa nogwa wego shiniga malie kama Fatuma ashitembea na kujana kiubishi ubishi gone shiniga manye kama janga tembea najo bana shiniga manye uneshele nne ngapinga ya ngomo maneno maneno go ngapinga ugaleshe. Kama kuna chai ndani humo, mimi hapa nipe ninywe, mambo mengine yaendelee.
Yaani Dambutu mimi ninakwambia neno la mwisho. Musali lejojo la mundu nenga ngusa ka ukologani. Chinampa mande. Chinamputa kabisa. Ngangusa kabisa ukologani. Ne wogo.
Sawa sawa.
Tena ukeko kutulia. Naweza kufanyia tukio hapa mwenyewe ukashangaa. Utashangaa kwamba ni Bizuki au nani. Watu mimi wanajua mimi Dar es Salaam mia kwangu. Dar es Salaam mia kwangu. Kulikuwa hakuna huku. Mambo ya Ilala. Mimi Buguruni kile kituo changu mimi pale Buguruni pale. Kila sana sio kwa pale. Kila sana sio kwa pale. Mnakuja kuniongelea utopolo. Upuzi upuzi. Mimi nakuangalia sasa. Huyu ni mwanawe? Huyu si mwanao? Ni mwanawe? Mwambie. Tutaki kule nikusahau. Alafu wewe mama, jiangalie sana. Mimi nakuona mnatamba tamba hapa. Maloni wakubwa.
Wewe.
Nilikuwa nakuangalia mwanamke eti umekaa tu. Nilikuwa nakuangalia wewe chizi. Usio chizi we mama. We mama wewe nadhani una mfano wa chizi. Chizi muulize mamangu. Nilikuwa mwenda wazimu kuliko vile maelezo. Sasa sikiliza na kuangalia. Siku nyingine ukirudi
Come on.
Unajikuta yeye ni nani?
Mimi ni ya moto bench.
Utakuwa baridi. Bizuki. Ni nini sasa? Huyu mkwe wako utamuua? Na kutizama si unajikuta wewe nani? This is too much. Mkweo. Unamsukuma kama vile takataka.
Sitaki ubabaifu. Sitaki ubabaifu. Mshanichanganya sana huko ndani. Mwanzo mwisho.
Nitakugeuza barafu mwanamke. Jiangalie sana, jishikilie. Mwenda wazimu mmoja. Pole mwanangu, hujaumia? Nataka kutupa kama dunia. Pole.
Mbona mama alikuwa zombi sana mama?
Nilikwambia uso wa kumchekea.
Mama, mbona mama kaja wa moto sana?
Nakwambia.
Sijamzoea yaani mama.
Hey, kumbe bibi kumbe chizi. Kajisemea shogangu mtambo, kweli mtambo wa bongo ule. Kwanza tumfungie milango kwenda kwa majirani. Moja. Namba mbili, adhabu yetu ni ile ile wamesema siku zile. Unasikia? Kwanza akiwa anaenda kwa majirani, atapeleka maneno ambayo sio stahiki. Sisi tutaondoka, anakuvunja urafiki na majirani.
Ah, shoga yangu kipenzi, tutamweza kweli?
Huyu akitushinda tumpe sumu ya panya.
Halo, mambo.
Poa. Niambie.
Safi, mzima.
Mzima uko poa?
Mimi niko poa, si wewe?
Safi, uko nyumbani?
Ya, niko nyumbani.
Nitakuja hapo ndani ya dakika 45 au lisaa moja nitakuwa nimefika.
Wow. Mhm. Niambie sasa, ungependa nikuandalie chakula gani?
Chakula chochote ambacho unachokiona kizuri wewe kinachofaa kula.
Sawa, sijali, nitakuandalia chakula kizuri.
Asante. Na wewe nikuletea zawadi gani?
Zawadi yoyote tu utakayoniletea mimi nitaridhika nayo.
Sawa. Nakutakia siku njema.
Haya, nawe pia kazi njema.
Poa, baadaye basi.
Haya, poa.
Bye.
Haya, poa, bye.
Nimekuita hapa mdogo wangu, kuna tatizo. Ndio. Mimi nilienda kwa Nasra, aliniita. Kuniita kwake, si unamjua Nasra? Kuna jambo ameliona kwako wewe na kiubishi ubishi. Baada ya kwenda kwake akawa yuko juu. Nikasema mdogo wangu usipaniki, mimi Datu namjua. Kama namjua Datu, ili litakwisha. Haya, wewe unatembea na kiubishi ubishi, kawakuteni kabisa Nasra mnafanya kitendo kweli. Datu,
Da moto bwana. Yaani wewe kila siku unafanya Nasra kama humjui tabia zake. Hivi mwanaume kama wewe nampeleka wapi dada? Wewe mwenyewe unanifahamu kasi zangu. Mwanamume ana miguu kabiti ya kupiga ngoma, mimi nampeleka wapi? Yaani sifikiri kabisa hivyo vitu. Sema Nasra ana tabia za ajabu. Sisi katukula tu pale tunaongea. Kulingana na tabia zake mbovu, amefika tu pale wa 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 wa, anashindwa hata kuuliza. Basi kabisa mimi nimjibu tu ninavyojisikia mwenyewe.
nakujua kweli Datu, lakini Nasra akanithibitishia kabisa, kawakuta nyinyi kwenye malavidavi Datu. Nikasema wewe Nasra subiri, mimi Datu nitamuita na nikimuita nitakuthibitishia. Mimi sitaki nyinyi mgombane. Nasra ndugu yangu, wewe ndugu yangu. Hapa kutakuwa na mambo ya aibu hapa mkifanya hayo mambo. Na mimi nikamwambiaje Datu, mimi nimekutana naye, mbona hiki kitendo amekataa kabisa, hawezi kukifanya. Na ulinithibitishia mwenyewe ukaniambia mimi dada siwezi kufanya habari hiyo. Sasa mimi nikitaka kushangaa Datu kweli mimi alikuwa ananiongopea au kweli yani mmekutoa kabisa?
Kwenye mapenzi. Datu, mimi naomba nyinyi ndugu, nyinyi familia, nikiwepo na mimi, sitaki mimi mambo ya kudhalilishana bwana wewe. Kama mambo haya yanatokea, nyinyi muyaache yasitokee kabisa. Hapa mtaani hapa itakuwaje? Kila mtu atakuwa ananinyoshia mimi kidole, ataniambia yule si anajifanya kiongozi, lakini wadogo zake wote hawana akili. Mimi jambo ile mimi silitaki na lisitokee kabisa. Kama huyo kiubishiubisha anakutaka bwana wewe, unkatalie, usimkubalie kabisa mambo ya aibu.
Mimi dada, mimi nakuheshimu sana sana, nakuheshimu sana. Na unakumbuka mimi mwenyewe nilishawahi kukwambiaga Chubi Shubi ananifuatilia, ukawahi kuniuliza ulishakuwa na mahusiano naye, nikakwambia si, yani sifikirii. Kwa hiyo bado mimi msimamo wangu uko pale pale dadangu, hata usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Zumbu langu sana sana sana, zumbu langu, maana sasa hivi nataka nitoke.
Leo na furaha
Nimeingia chumba hiki, nimekuja chumba hiki, nimekuja na kutafuta manyota, uko wapi? Nataka nikuage, nataka nitoke zungu langu. Mimi sina muda wa kukaa humu ndani. Huko ndani karaa tupu. Ya nini? Bora mimi kukicha mimi kiguu na njia. Kukicha kiguu na njia, nimekula, sijakula, potelea mbali, potelea kandai.
Ndugu yangu, we mkubwa mwenzangu, umenielewa? Kwa nini usibadilike? Eh? Hebu nisikilize maneno yangu mimi nakuambia. Nakwambia maneno mazuri kabisa. Unajua mkubwa ni jaa. Eh? Kwa hiyo wewe hebu jaribu kubeba uchafu wote, halafu uweke kifuani kwako. Halafu jibadilishe ili hapa ndani wakuone na wewe ni mtu mzuri. Wakisha kuona wewe mtu mzuri utaenda nao sawa. Hata yale ya kwako unayotaka kwa mwanao utafanikiwa, lakini wewe umejifanya mbogo, umeota mapembe, hutaki kusikia. Afu mimi sasa hivi nishakuwa ndo ndugu yako peke yake humu ndani. Kwa hiyo unatakiwa sometimes na mimi unisikilize. Ninayokuambia ni ya maana na ya misingi. Sisi tumeshakuwa watu wazima.
Dadangu, nimekusikia. Hata mimi najiuliza hali hii mpaka lini? Maanake mama mtu kichaa, mtoto mtu mwenda wazimu, basi wakikutana pale ni moto unawaka.
Ndio hivyo sasa, jishushe ili tufikie wakati kwamba kuna mafanikio utayapata. Sawa?
Sasa mimi kule kujishusha, kule kujishusha, kule kujishusha, jamani, kule.
Kwanza dada, mimi naona tuongee maneno likiwa suna, tuachane na hizo habari. Mimi kuna kitu nakifikiria hapa, nataka tukianzisha hapa kijijini. Tuanzishe mpango wa vikoba dada.
Wewe Datu, wewe uanzishe vikoba wewe na utapeli wako uliokuwa nao wewe. Mimi habari ya vikoba hiyo mimi hapa sitaki. Mimi hapa ninaheshimika. Mimi hapa nina wazifa bwana wewe. Ukianzisha habari ya vikoba hivyo ukitapeliwa hela za watu wewe mimi swala hilo mimi silitaki. Habari ya kuanzisha vikoba afu watapeli watu wakimbie, utaniachia zahama mimi. Hii nimejenga. Sitaki.
Dambutu bwana, umeshaanza tena mambo yako ya uoga uoga.
Hey, wewe unaona masuala haya madogo. Habari ya vikoba kupeleka na mapolisini, hii bibi sitaki bwana wewe. Yeshi hapa hapa.
Jamani, kilichofanya tuwe hapa kwa ajili ya utambulisho tu kuhusu huyu msichana anaitwa Regina. Regina.
Sema.
Huyu hapo unayemuona ni mume wangu kipenzi sana. La Aziz anaitwa Baba Steve. Na yule pale bi mzuri wangu, kipenzi changu, moyo wangu sana, mama yangu kipenzi. Na yule kule. Yule unayemuona kule Mizuki. Umeelewa? Regina, nimekuleta humu ndani. Nahitaji unisikilize mimi peke yangu.
Ndio.
Alikadhalika mama yangu na mume wangu. Fuata kitu hichi kuhusu mambo ya mtoto wangu. Sitaki aguswe na mtu yoyote. Sitaki. Mimi ndio ninayekulipa mshahara. Hivyo naomba uwe makini sana.
Sitaki takataka yoyote ikusumbue humu ndani. Nasema, nadhani unanielewa.
Karibu chai.
Haya, asante. Dambuto, yaani mimi nimekuja hapa bado na maumivu moyoni mwangu na sijui kama yatapoa leo wala kesho. Yaani hapa nimeumia kweli kweli, nimekwazika kweli kweli, na sijui kama tatizo litaisha. Yaani bora ubishi ubishi angetongoza wanawake wote basi hata kidawa, kwa sababu najua yule mpangaji tu hakupita, mimi simjui wala anijui, tunakutana pale pale. Lakini Datu tumetoka huko, tumeishi maisha ya shida na Datu mimi mpaka anakuja kuolewa na ubishi ubishi, anajua kama mimi yule ni shemeji yake, mpaka naleta kwa ubishi ubishi nyumbani kwake kuja kupanga kwa ajili ya nguvu yangu mimi. Sasa leo ninakuja kuona vitu kama vile mimi wala siamini katika macho yangu.
Kama mambo ya Datu, mimi Datu nishaongea naye, nimemuita hapa nikakaa naye vizuri tu, amesema jambo hilo yeye sio la ukweli na halitokuwa. Wewe hapo kwa sababu umezidi kuongea ongea, siku hiyo umewakuta hiyo, umemwendea kwa ghadhabu. Kama umemwendea kwa ghadhabu na yeye akaja juu, jambo hilo sio la ukweli, amekataa kata kata. Na mimi nilikwambia mimi nitaenda kumuita Datu, nitakaa naye nitamuuliza kama jambo hili la kweli, mimi ataniambia, kama la uongo ataniambia kweli.
Hilo lajae lajae, liendapo Masinde na kurudi, laja lenda latimua. Liendapo Masinde na kurudi, laja lenda latimua.
Hivi mama, una matatizo gani? Umefunzwa kwenda wazazi wako wewe? Ulizaliwa na mamako na babako wewe mama wewe. Unajua unanichosha sana wewe mama. Sipendi matatizo siku ya leo. Niache. Nina mudi yangu nyingine. Ishia hapo hapo. Natambulisha mimi. We nyamaza. Anayeweka mbwa huyu sio wewe. Binti, hemu wasalimie.
Shikamoni,
Marhaba.
nimefurahi kuwafahamu. Hii kwa majina naitwa Regina Gifti, kama madam alivyonitambulisha. Naahidi nitafanya kazi kwa bidii, nitakuwa na hekima na busara, lakini pia nitamsikiliza kila mmoja wenu.
Yes.
Nilivyomuita mimi amekataa kata kata, ila mumeo kiubishi ubishi ndo anasumbua sana Datu yule. Na kiubishi ubishi sasa hivi amechanganyikiwa, kuchanganyikiwa alikochanganyikiwa kule, kwa sababu wewe hapo ulonchanganya, na yeye anapita kupuyanga tu aelewe anachokifanya kitu gani. Ndo mambo yenyewe ndo hayo. Siku lowakuta hiyo kiubishi ubishi ndo alikuwa anajaribu kufanyaje kumbuguzi buguzi Datu yule.
Sikiliza Dambutu, wewe unaongea sana ujue tu. Yaani wewe mwizi unaosikia mwizi huyo awe jambazi awe nini kibaka, anapigwa pale mpaka anataka kuchoma moto kiberiti hiki na asemi yeye kama mwizi. Kwa hiyo mimi na akili zangu timamu, mimi sio mwenda azimu. Yaani mpaka hapo naona nimepoa, nimeishiwa pozi hapo kwa ajili ya Datu. Yaani yeye ndo kashanifunga mdomo, kashani ucharuko wangu wote nahisi ndo umeishia pale.
Kwa kusisitiza pale, unasema unaitwa Regina. Kwanza nakukaribisha. Pili, umwangalie sana mtu aliyokuleta na anayekulipa mshahara. Anayekulipa mshahara ni huyo bosi wako. Usimtizame mtu mwingine yoyote, labda huyo bosi wako ndo akwambie mhudumie mume wangu au mama wangu. Wewe kazi yako ni mtoto tu, mambo mengine majungu ya humu ndani yaache. Humu ndani kuna mambo makubwa, lakini kubwa sana, mtizame bosi wako kama jicho la mboni, kama mboni ya jicho lako. Pili, mwangalie mtoto, usifanye mambo mengine yote. Na kukumbusha tena, mwangalie anayekulipa mshahara ni nani. Huyo ndo akumtii kwa kila jambo. Umenisikiliza? Karibu sana.
Mama Steve, mke wangu, unajua umenikosea sana.
Na kwa nini haya mambo yanajirudia kila wakati? Mara ya kwanza ulifanya jambo hili nikakupotezea, na leo tena unarudia kufanya hivi hivi. Kwa nini unakuwa hivi wewe? Vitu vya kujifanyia wewe mwenyewe, sio kumleta mtu ndani ya nyumba yangu. Tambua hapa ni kwangu. Hauna mamlaka yoyote ya kumleta mtu yoyote ambaye mimi sijui. Kwa hiyo unanikosea sana. Tambua umenikosea, sio unacheka. Na sikupenda kabisa.
Nilipoona lile tukio siku hiyo, sikuamini macho yangu. Nimejikaza tu kisabuni huku povu linatoka. Nne pepa, ngapagwa maunde pepa, ngapagwa chindu, ngapagwa chichi. Pepa nigambe kutama tu pepa. Ngapagwa yani chiliso kwa lisale chichi kwa ali.
Bai pepa la shakwapi shindu wakapinga nanga kiubishi ubishi ndo akunkolongola datu datu i ngapinga jokwapi pepa la kumpinga njake kiubishi ubishi jua kama kachanganyikiwe ashichanganyikiwa, lakini datu ii wala kakumpinga mwankole pena imani ntame nilila kisipe mpapile chai je tunywe tugone tuendelee kula kwanza chapati.
Ujue nakuheshimu sana, ila haya mambo yote wewe ndio umenifundisha. Hivi tunaongea mara ngapi mimi na wewe? Safisha kidonda kilichooza na ndio uje uongee na mimi hivyo. Sio unakaa tu Mama Steve unajiamlia mwenyewe. Nani sasa aniamlie mimi? Kama mimi tuliongea mimi na wewe chumbani ukashindwa kuyasafisha haya madonda ambayo yalikuwepo yanakuwa madonda ndugu, nifanye nini sasa hivi? Niache nifanye kile kitu ambacho nachojisikia sasa hivi nafanya. Sitaki kabisa tena, usinizingue, tutazinguana muda si mrefu. Nadhani unaelewa ubaya wote ambao wote unatengeneza wewe. Ondoa takataka iliyo ndani, sio mwingine, mama yako mzazi. Na ndio uje uongee, kwa nini mke wangu unafanya hivi unafanya hivi? Nitakwambia samahani baba Steve, lakini kwa hii hali hutaona thamani yangu hata mara moja. Na humu ndani sing'oki, na ndio nimefika, na ndio kwangu na watoto wangu. Atang'oka ile takataka yako.
Sawa, nimekuelewa. Mama,
Naam.
ujiandae kupokea mfanyakazi wa kuweza kuhudumia wewe.
Haleluya.
Na mfanya kazi yangu kwa mfanya kazi yangu ndani, hiyo danganya toto tu. Watu najua mfanya kazi saija ndani. Labda mimi nimekufa we mama. Wewe wewe vizuri. Mamangu ndiye ananijua leo nizaa, ila we mama wewe hukuzaliwa sana mama na mwanamke, na ingekuwa umezaliwa mwanamke usingesubutu kukaa humu ndani, usingesubutu kuweka michanga yako humu ndani, ungeondoka. Mwenye raha zako we mama we, nimekuchoka, toka
Hilo laja hilo laja liendapo Masinde na kurudi laja lenda latimua, liendapo Masinde na kurudi laja lenda latimua, hilo lao liendapo Masinde na kurudi laja lenda latimua.
mjalana wewe, mwanadhaya huyu mwenye rana zake, toka huko, sura kama nyani, ng'ombe wanywa.
Kwanza mwanangu, unasumbuka na nini? Huyo house girl ampitishe wapi? Haingilie wapi? Namtoa mchana kwa huko hapo getini. Haingii humu ndani. Mtaniona mbaya sio?
Mani we msichana, unaona we ndio familia yangu mimi, na humu ndani kushabadilika, kuna makundi. Kwa mwangalie anachosema mama yangu na mimi tu humu ndani ndio full stop. Sitaki takataka yote kuamrisha chochote kile. Na mtoto wangu unabaki naye wewe, ukichoka mpe bibi yake.
Nikwambie kitu kidogo.
Ndio.
Najua ni mwanamke wa furaha yangu. Sikutegemea kabisa kama ipo siku ningepata furaha. Na kutokana na matatizo yaliyokuwa nyumbani kwangu, mimi na mke wangu, nilihisi faraja sana nikiwa na wewe.
Nashukuru kusikia Chisa. Hata mimi pia.
Najisikia mwenye furaha sana nikiwa na wewe. Yaani umenifanya mwanamke wa tofauti sana. Hadi najishangaa kwa nini niko hivi. Nashukuru sana.
Kweli,
Kweli kabisa.
asante, nafurahi kusikia hivyo. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa unapokaa ni kwa rafiki yangu. Rafiki yangu mtu namheshimu sana, kiubishubishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niweze kukuhamisha hapa na ukahamia kwenye makazi mapya ili penzi letu liwe la furaha na amani. Yaani hapa nakuwa amani sina kabisa. Au unalionaje hilo?
Sina hofu kwa hilo. Kuhusiana na kiubishiubishi, hapa nyumbani huwa mara kwa mara kama unavyojua. Kwa hiyo ondoa shaka.
Karibu.
Asante dada.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Allahu Akbar.
Karibu sana.
Asante dada yangu.
Za nyumbani.
Nyumbani kwema. Sijui wewe hapa.
Hapa kwema tu.
Dada, mimi nimekuja, lakini nimekuja na ujio wangu binafsi. Shida yangu mimi dada, nataka tuanzishe mradi wa vikoba, yaani vikundi vya ujasiriamali vya kina mama hapa mtaani dada, kwa sababu nimejaribu kuangalia angalia sehemu nyingi, nimetembea tembea, nimekuta kina mama wako vizuri. Yaani wengine nakwambia wameanzisha mradi wa choma choma visambusa, wengine nakwambia wanachoma sijui viazi keki. Naona kabisa wanawake wakiwezesha wanaweza. Kwa hiyo hapa mimi wazo langu tutengeneze mazingira ya kuandaa vikundi ambapo hata sisi wanawake baadaye vije kutuinua dada. Hapa tunaweza tukawa tukaanzisha mradi wa ujasiriamali, tukatengeneza sabuni, tunaweza tukatengeneza yani vitu vingi vya kufanya wanawake. Hata ile batiki unaona nilovaa dada, mimi natengeneza mwenyewe.
Ha?
Mimi na imani nikifika hapa wanawake wote watakuwa wako vizuri.
Datu. Kwani wewe habari ya vikoba hii wewe hutaki kusikia? Eh? Wewe si ulikuja hapa mimi nikakukataza habari ya vikoba, mimi sitaki kusikia. Wewe uko umekaa umewadhulumu, unakuja huku tena unakuja kuanzisha mambo ya vikoba. Datu. Hebu hilo swala hilo hebu achana nalo kwanza. Mimi sitaki kulisikia hilo swala na nishakukataza. Mimi sitaki. Usione kama wewe kukaa huku unakaa huku kwa amani. Mimi watu nawasiliana nao kule ulikokuwa unakaa kule, wananipigia simu kila siku. Hamna mgeni huko alokuja. Hamna mtu wale nani. Nasema mimi huko hamna mtu alokuja, lakini najua kama ndugu yangu wewe umekuja huku na kuficha. Mimi wewe sitaki kutokee kitu kibaya. Habari yako ya vikoba hiyo hiyo wanakutafuta kwa sababu kule wewe umewadhulumu watu. Kama umewadhulumu watu umekimbilia huku kwa ndugu zako, tulia. Mimi sitaki habari ya vikoba hiyo, sitaki kusikia, unyamaze.
Sawa, najua kwa kibishibishi kila wakati anashinda kazini, ila bado siafikiwe ukaaji wa hapa. Unaonaje hapa tumwachie mdogo wako aweze kukaa hapa na tutaendelea kulipa kodi kama kawaida, kwani nikakuhamisha sehemu nyingine, sababu mdogo wako anapokuwa hapa mimi nakosa amani kabisa. Si unajua mimi ni mtu ambaye najiheshimu, kwa hiyo sipendi napokuwa na wewe mdogo wako mara huyo hapa nakuwa sijisikii vizuri.
Kuhusu mdogo wangu, hilo ondoa shaka. Kwa sasa hivi yuko hostel. Babangu mdogo amempeleka huko. Kwa hiyo kuhusiana na mdogo wangu pia hilo ondoa shaka. Hapa hayupo.
Naona umeweza kujitetea tena, kiuzi umeruka, ila mi bado nahitaji uhame hapa, kwa sababu hapa ni uswahilini sana. Siwezi ukaendelea kukaa na mtoto mzuri kama wewe. Nachokomba tu kimoja, namtafuta dalali kwa ajili ya kunitafutia chumba kizuri hapa uhame, sawa?
Kwa sababu hilo umeliamua wewe, mimi sina cha kupinga. Mimi tayari.
Muda umeenda sana, naomba unipe ruhusa niweze kwenda kazini basi.
Unataka kuondoka? Hapana, Mimi siwezi kukuruhusu muda huu kuondoka. Yaani umekuja hata nusu saa bado unataka kuondoka kweli? Eh? Yaani fikiria. Kama nilivyokuambia nikikaa na najisikia faraja sana. Eh? Unakuja tu mara moja unataka kuondoka na isitoshe nimepika chakula. Unafikiri chakula mimi nakula na nani? Au nikakimwaga? Please bwana usiwe hivyo.
Kidawa.
Dambutu, hebu kwanza, hebu punguza kwanza uoga. Yaani unajua siku zote unasema msema pote hakosi sheria. Usije ukasikiza maneno ya watu eti Datu sijui alikuwa hivi alikuwa hivi. Huo ni unafiki mtupu. Mimi mwenyewe kwa juhudi zangu ndo mpaka naona dada leo hili limekuwa hivi. Kwa hiyo ninakuamini kwa vile wewe ni mjumbe, utanisaidia kuwakusanyisha hapa kina mama, tutengeneze mazingira na sisi baadaye wanawake waje wabadilike. Hivi maisha tutaishi mpaka lini dada? Wewe unafikiri kuna mtu ambaye hataki kupendeza? Hivi tutaishi kila siku hata ukitaka kitu kidogo tegemee mpaka mwanaume? Dada, hebu acha uoga wako bwana, nisaidie kwa hili dada, tafadhali dadangu.
Kwani mimi kukusaidia Datu kuna kazi? Tatizo nini? Mtu uking'atwa na nyoka mara ya kwanza, unyasi tu ukikugusa wewe unastuka. Mimi nastuka ndugu yangu. Kwa utapeli uliowatapeli kule naogopa. Haya, leo unanishawishi mimi hapa eti kikao cha kwanza kipo hapa kwangu. Wanakuja watu wanakusikiliza wewe, eti mimi nianzishe ujasiriamali, kutengeneza sijui misabuni, mibatiki, minini. Sawa, ushaleta darasa kama hilo, washaja hapa kwangu. Siku ya siku wewe umewadhulumu, umeondoka. Sura yangu mimi naacha wapi? Naiweka sehemu gani? Mimi nimejenga hapa ndugu yangu, sijapanga. Labda ukiwadhulumu ukiondoka, mimi nahamisha nyumba hii, mimi sihamishi, wewe hapo ndo utakimbia. Mimi Datu, swala hilo mimi sitaki. Haya, na ukianzisha vitu kama hivyo, wewe ujasiriamali na huo mfuko unaotaka kuanzisha wewe, Nasra naye atakuwepo.
Dada bwana, kwenye maendeleo akataze mtu akihitaji na yeye itakuwa ni vizuri, itakuwa ni sababu na yeye ya kubadilika vile vile kama mimi.
Wewe na Nasra muwe pamoja, mnapika sahani moja nyinyi. Haya, sijui kama mtaelewana iko kikundi unachotaka kuanzisha iko, lakini mimi naogopa na Datu hii, mimi naogopa ndugu yangu, mimi sitaki matatizo, naogopa, sijui.
Supokee basi. Pokea simu basi. Mama, nini?
Asante sana Chisa. Yaani nimefurahi sana. Yaani nimeenjoy. Hakuna siku nimeenjoy kama ya leo. Yaani nimefurahi kiukweli. Yaani ninajiona wa pekee sana. Isitoshe leo bakiaga kichumba. Inakuwa kama nimefanya surprise moja kubwa sana katika maisha yangu. Asante mpenzi wangu.
Kidawa, unajua leo umenikosea sana. Sikuwahi hata siku moja kutoka nje ya nyumba yangu, yaani kulala mbali na nyumbani kwangu. Tambua mimi nina mke, niko matatizo yote na mke wangu, lakini haikutakiwa nimdharau kiasi hiki.
Kitu kama hichi.
Naelewa. Naelewa vyote hivi. Lakini pia na mimi ni mpenzi wako kwa sasa. Na mimi nina nafasi. Ukiacha mkeo. Sawa. Alafu please, ukiwa na mimi usinitajie jina la mkeo. Naumia sana.
Kama umechanganyikiwa kwa nini?
Bora tumechanganyikiwa. Ina wafadhali tumechanganyikiwa. Yaani wewe mkweo mama, napiga simu toka asubuhi. Hashiki simu. Nimeanza chumbani. Nimepiga karibu mara 10 hashiki. Hapa ndio mara 10 pia hashiki simu. Na sio mazioni, anaziona sana mama. Na sio kawaida yake. Hii tabia yake imeanza siku. Kila siku napiga simu kutoka majuzi. Simu yangu hashiki. Simu yangu hashiki, akija anachelewa kurudi nyumbani. Maisha gani mama tena? Huyu atakuwa na mtu mama.
Mbona huyu unaenda sana huko mbele sana, unaenda kasi sana. Mwanao mchakalikali. Namjua mtoto wangu alivyo mchakalikali. Mume wako ni mtu wa kuhangaika. Sasa hivi sababu kuna kumlaumu wewe, yuko kule anashusha mizigo na mizigo imekuwa ni mingi. Simu kaitupa huko ofisini, maskini wa Mungu hajui chochote. Huku kuna mwazia mengine mabaya, mara mchepuko mara nini. Usimwazie. Tulia kwanza.
Mama, ni heri ingekuwa mara moja tu bahati mbaya. Na kawaida yake yeye akiwa tu miskori yangu lazima anipigie simu. Na sisi tuna kawaida kwamba muda wote ananipigia simu, karibu chakula mtoto wangu, karibu chai, fanya hiki, mama nimepiga video call nimuone mtoto, ndio kawaida yake. Sasa hivi ashiki simu, mbaba ambao wa ovyo kama yaani kama mtu wa ovyo kabisa kama mtu. Yaani sijui ni nini kimempata mama.
Mimi naomba nikuombe kitu kimoja mama. Stahimili na upole, uzidishe uvumilivu kwanza. Tunamjua kama mchakalikaji yule. Na je, tu kama tukienda kumwangalia tukamkuta ndio anashusha mizigo, labda pengine mambo unayomwazia yapo, utafanyaje? Wewe vumilia bwana.
Mungu wewe. Wewe no wile mpaka unye maisha yako yose. Wewe no wile mpaka ukoze.
Kwa sababu sasa hivi na wivu sana na huyo mkeo. Na kuomba. Yaani sasa hivi mimi nimeshakupenda. So please, sitaki nitajie jina la mke wako kwa sasa.
Sawa. Lakini sihitaji jambo lijirudie tena. Na utanichukiza kiukweli Kidawa. Namheshimu sana mke wangu. Tambua wewe ni nyumba ya nje tu. Umeelewa?
Umeamua kusema? Hivi unadhani kwamba ya maneno unayoongea mimi najisikiaje? Sijapenda kiukweli. Alafu mimi nina nafasi vile vile kama mkeo. Sio, unanielewa?
Oh, naomba nisamehe. Sawa. Sitarudia tena. Sawa.
Wewe
Basi rudi, rudi, rudi. Nisamehe, sawa.
sipendi tena wewe.
Nielewa hilo mama, nimerudi haraka sana kukuomba msamaha.
Sawa. Kwa nini mwenzako unamwambia vibaya baya lakini na wewe nawe?
Hey, nisikilize. Yule mtoto wa kiume, mwanangu ni mtoto wa kiume wala sio wa kike. Ana akili nyingi kuliko wote. Vurugu hii, matatizo haya, shida hizi, mwanamke kila siku ya Mungu ni pia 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 pia. Nini? What do you mean? Tuna ile sana. Haki ya Mungu nakwambia. Mtoto siku za kwanza. Kuna watoto wazuri kweli Tanzania. Kuna makabila mazuri Tanzania. Yaani aache, nenda akachukue bla bla. This bla bla.
Ah, na wewe naye tumekuchoka bwana mwanangu.
Mama, huyo mume wangu huyo ndo kamfundisha hiyo tabia mbaya. Na huyu mama mchawi sio bure, lakini natamani kuwa mama, sina uwezo tu. Na ingekuwa nina uwezo kukuwa mama, ningekuwa mama, ningemuua mama. Haki ya Mungu na mtume, haki ya Mungu, ningekutoa roho wewe mama wewe.
Basi.
Wewe ndio Mungu kwa hii nyumba yangu ya mama wewe. Mama, niache niongee mama.
Basi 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 natosha.
Mama, huyu mama ndio mchawi mama.
Inatosha.
Na tafuta mchawi simuoni mama, huyu ndio mchawi mama, sio dadake mume wangu. Huyu
Mama ndio chanzo cha maisha yangu kuwa magumu. Sitaki, sitaki na sitaki jamani.
Basi basi basi. Utakuja kupata pressure mwanangu. Hebu jaribu kuyaacha hayo.
Sasa tu mama nipate presha tu hata nife tu basi mama.
Mimi nipo mamako bwana. Mambo ya kufa ndo nini bwana? Eh? Basi bwana ishi. Eh? Pole, usiwaze vibaya. Sababu mwenzako huko kuchakalika. Eh? Mama. Wanasema mkubwa ni dawa. Sasa hii dawa naona kama imegeuka sumu.
Kivipi tena?
Umeuliza vizuri sana. Ndugu yangu wewe kuja kwako hapa mpaka unanipigia simu unaniuliza niko wapi, nikakuelekeza ukaja kwa mwanangu ukakupokea kwa mahaba kwa tashtiti, nikakuzuia usiondoke, shirikiana na sisi. Wewe leo kwenda kushirikiana na Bi Zuki tena na kumpa mbinu zetu sisi, tunapigana vipi kivita? Wewe umekuwa ni adui yetu sasa. Jinsi kutegemea. Mimi nilidhani unarudisha furaha ya mwanangu, na mwanangu Masia akasema nimepata jembe lingine ili ni jini subiani ili sasa sio makata. Shoga yangu, wewe kwenda kumwambia Bizuki asituogope, atujibu anavyojisikia, afanye yote yale. Kweli?
Kwanza mama mdogo kaja huku ndani, ndugu yake wewe, ndugu yangu mimi, hao wengine wote waone kama takataka.
Ndio.
Sasa mama mdogo, hao takataka tunazoziona sisi, yeye ndo anazikumbatia. Na mimi nilishukuru kwamba akaja kuiweka sawa ndoa yangu, kaja kutimua huyu mama, na ndio komboa yetu kutimua huyu mama takataka hii. Sasa hii takataka ndio rafiki yake. Sasa mama mdogo, kweli kabisa unatusaliti sisi. Humu ndani umefuata kitu gani? Kama ingekuwa hutaki ungesema hiyo ngoma, ungeacha tuicheze mimi na mamangu, ungeacha ukaikaa pembeni mwenyewe tuimalize wenyewe. Sasa wewe ndio unaanza sasa kuja kumpa mapembe mtu kaota mapembe. Wewe mama mdogo, kwa kweli yani sijategemea hata kidogo.
Basi mimi alivyoniambia vile nikaona haina shida, kwa sababu hayo mambo ya maendeleo. Na mimi alivyokuwa anaongea vile sio kwamba alikuwa hayanichomi, yananichoma. Ndio mimi nikasema nimuite Nasra yule nimwambie Datu kaja hapa anataka kuunda kikundi. Kama atakuunda kikundi, kikundi cha maana. Mimi alivyokuwa ananiambia nikamwona tapeli, lakini alikuwa ananiingia kichwani humu.
Hivi Dambutu, mimi nikae kikao na Datu, kikundi kimoja na Datu, inawezekana wapi? Hivi Dambutu, nikuuliza tu swali moja. Tangu uote kichwa umri wako huo saizi, maana wewe na mimi mkubwa wewe. Ulisha kuona wapi au ukasikia tu kwamba simba akaishi na binadamu au simba akaishi mjini? Wapi? Mimi simba, Datu binadamu, mimi nitamparula muda wote. Bado nina kitu kimenikaa hapa cha Datu na sitakuja kusahau katika maisha yangu jinsi alivyonifanyia, kwa sababu jinsi tulivyoshibana na Datu. Lakini leo mimi yule sio ndugu yangu, na yule siwezi kukaa sehemu moja au sahani moja. Sio kweli hiyo Dambu, tunajidanganya na ulichonitia hapa. Yaani nimetoka nyumbani sikuwa na mudi kabisa kuja kwako leo, lakini nimekuja kwa heshima, alafu unakuja kuniambia utumbo kama huu wa Datu. Mimi wa Datu unanisaidia nini mimi? Kikundi mimi kama ninakihitaji, nitatoka nje ya hapa, naenda huko nauli 5,000, 10,000, 20,000, naenda huko ninajisajili, naendelea. Hata hapa mitaani mbona vimejaa kibao mpaka haya Datu. Datu mwenyewe tapeli tu, ametoka huko si tapeli tu, si tunamsitiri tu. Nikitaka kumharibia na nichafulia vile vile. Na ukinichafua sana Dambutu kwenye kikao nitakuja kwa ajili ya kuharibu na ninakuja kwa ajili ya kumkashifu yeye. Yeye si mwenda azimu ameniharibia mimi. Mimi ndo mwenda azimu zaidi.
Nasra yeye ameniongelea hapa mambo ya maana. Kwa hiyo ameniomba mimi niite wananchi, kikao cha kwanza kiwepo hapa nyumbani kwangu. Mimi nikasema basi haya mambo haya mazuri.
Wewe tukujuze. Hivi unafahamu kama Bizuki kaja kwa tashtiti, Akasema mimi nishafungwa jela, mimi na namba kule, haunitishi, mimi ndo mwenyewe, mimi ni nyoko, mimi ni mbwa nakula mavi. Kama mlikuwa mnijui mimi sasa mnaijua, nilijifanya kuwa mpole. Kajitutumua alivyoviweza. Mwisho wa siku mwenzangu saka msukuma mwanangu ukutani. Kwa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mzuri, akaenda akafikia kwenye kochi, akaumia kidogo, lakini si sana. Nia yake hasa ilikuwa ni nini? Alikuwa anataka aniulie mtoto. Kabadilika kawa kama mbogo. Mimi mpaka na mwanangu tukabidi tubaki, huyu ndio alikuwa akijitia kutoka kurudi nini? Kisa wewe ndio unampa kiburi. Sasa nieleze nia yako hasa katika familia ya mwanangu unatakaje?
Lakini mkubwa mwenzangu, mimi na wewe toka utoto tulikotoka mpaka umri huu, nisikugeuke huko nije kugeuke leo. Mimi pia niko katika kugomboa familia hii, umenielewa? Na vita, kuna vita aina nyingi. Kuna vita ya kimya kimya, kuna vita za makelele. Unanielewa vizuri? Umeona mimi kitu ninachofanya kwake, unaona, kwa sababu kuna mechi zingine pia za kirafiki na zinakwenda zinafikia wakati watu wakaelewana. Umeona, mimi nachofanya kwamba huyo mtoto wa kiume mkwe wetu asitufikirie sisi vibaya. Kama wazazi tuko hapa, ni wazazi wale ambao kwamba wasiokuwa na maana, wazazi wasiokuwa na heshima. Umeona, mimi nataka
Kama jambo la maana mimi sijalipinga, japokuwa sijampa uwazi, lakini limenichoma. Nikasema nitamuita Nasi leo nimwambie, mkiweka kikundi mtaendelesha nyinyi wenyewe, maisha yenu yataenda. Siku ya kwanza nitakuja hapa nyumbani kwangu, lakini mkizoeana mnaenda kule kwako. Kule nimekuja nimeona kuna chobingo chobingo kidogo. Kama kuna chobingo kidogo pale, mdogo wangu, mnakaa pale wenyewe mnaendesha vikundi vyenu, maendeleo yanakuwepo. Na mtaani hapa pakiwa na maendeleo, mjumbe kama mimi nitapata sifa kusema mjumbe yule anafuatilia maisha ya wananchi wake.
Ananinyima lada tu. Mdomo wangu wote mara 100 umeshapoa. Yaani ucharuko wangu wote umepoa kwa ajili ya Datu. Uchangamfu wangu wote ule, kilimilimi changu chote, lakini kwa ajili ya Datu. Ye nani? Kwa ameamua kunichafua mimi, ameamua kunipozesha mimi, aendelee kunipozesha, lakini sio wewe Dabutu tena utoke hapo uje kuniambia tini kae meza moja na Datu eti kwa ajili ya kikundi. Kikundi cha nini? Kikundi wewe sitapeli tu mwenda azimu alikotoka huko. Si ameharibu haribu tu. Sasa nyinyi shawishikeni, alafu na wewe usinitafute kuhusu hilo. Wewe wewe si mkubwa, wewe mtu mzima wewe, una mvi kichwani shaanza kuota tofauti na mimi, basi utanikumbuka. Ila mimi nikataa. Sitaki, mwambie kabisa. Nne ngangusa ka ukolo gani? Tena chinampa mande, chinampute.
kujenga ili sisi pia tuonekane kwamba tuna hadhi humu ndani kwenye hii nyumba. Umeona, huyu kweli ni mtoto wetu, huyu ndio ataijua yeye na mme wake, lakini huyu sio sawa na sisi. Mkubwa mwenzangu, lazima mimi nitafute mbinu mpya au mbadala ili za kumweka yule mama twende naye sawa, ili hata vile vitu ambavyo tunavyotaka kuja kuvifanya baadaye vionekane kwamba yule mama ndiye alivifanya. Umenielewa? Kwa sababu hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na mbio za sakafuni huishiaga ukingoni tu, hazina zinapoendelea. Yule anatakiwa tule naye, tunywe naye, tukae naye pamoja. Umeona? Na haya maneno nawaambia, kama leo mtayadharau, kesho mtakuja kunikumbuka. Bila kufanya hivi vitu, huyu mama hawezi kutoka huyu humu ndani. Jaribuni nyinyi wenyewe kufikiria. Mjaribu kufanya nini? Kufikiria. Kama mtampeleka mputa mputa hivi, hatotoka hapa, na mwisho mwanaume huyu atatudharau si familia nzima. Lakini kama mtafata hizi mbinu zangu, yeye mwenyewe huyu Bizuki atatoka humu ndani na mtakuja kunikumbuka. Mimi sasa hivi kwa sababu mnaona mimi niko na huyo Bizuki, mnaona sijui labda nipo katika mbinu za kuharibia nyinyi, lakini baadaye mtakuja kunikumbuka. Kaeni chini mfikirie. Sina jingine, ni hilo.
Haya, tutakushanga.
Tutaona.
Ngangusaka aneche nne jika ndame jika tuli nkatimo nigone nijimwiche nijaule kwapi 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 anilete nne papa hapa ngangusaka kunkana jwajwe kunkana Datu mwansalile.
Bayu ukaelewa mundu akupilika akueleweshaga bayu uelewe bya nkulungu abeleketaga ni kumpilika na chonde na kujuga gwegwejo Nasila Ungana shikundishi na shaja konji. Ngomongomo jijikafa, eh? Haya bai tuja ule twende. Twende kumuikula tukateleshe shari. Yani wewe kusikia usikii? Jamani. Hatari. Wakulungwa waweleketagwa kwa kupilikana. Jamani.
Tunashuti
Jamani.
Mama, mama,
Unasemaje?
mama, samahani, najua nimekosea. Ila sababu kufanya ile nilikuwa nataka nitengeneze amani tu, kwa sababu malumbano malumbano, migogoro migogoro sio na maana, inakuwa si vizuri ndani ya nyumba. Hata mimi mwenyewe wake sipendi kabisa hata kurudi katika nyumba yangu kwa sababu ya mambo yanaendelea hapa, ila nikisema niache kurudi, mamangu yupo hapa, nipo tu naona kila kitu jinsi gani anavyotesa. Sasa je, napokuwa sirudi hapa itakuwaje? Kwa hiyo nilikuwa napenda tuweze kutengeneza amani, tutumie busara ili furaha iweze kuendelea ndani ya nyumba. Japo hata mimi mwenyewe nakelekwa sana, najua mamangu jinsi gani unavyoumia, najua kabisa jinsi gani mateso unayopitia, lakini nilikuwa naomba uvumilie tu ili tuweze kuweka sawa. Naamini yatakwisha mama. Kwa nilikuwa naomba msaada.
Nisikie. Nishawahi kukwambia mwanamume imara, mwanamume kama mwanamume, kijana wangu shupavu, jabali, mwenye maamuzi kama yote. Leo unakubali kabisa unayumbishwa na mwanamke, wanawako kibao, unaenda unakuja nyumbani moto, unaenda kazini moto, unarudi nyumbani moto, ukapumzikia wapi? Wewe mwenyewe huna akili, wewe mwenyewe huna akili. Nisinakuuliza wewe, unashindwa kumwacha mwanamke anakuzingua, piga chini. Wako wangapi wana wanawake? Mtu anaachwa, mwanamke anaachwa watoto 9 na mimba juu, itakuwa huyu. Una familia wanawake wafupi. Tafute mwanamke imara, shupavu, toru, akija hapa akiingia namna hiyo, sifa zote. Mwanamke wenyewe huyu akija hapa na kutukana, mwanamke anatukana mimi, alafu umekaa kimya, maana yake nini? Wewe sio jabali wewe? Wewe sio shupavu wewe? Alafu nishakwambiaga kuwa shupavu, kuwa shupavu. Unalemalema au hizi mali sio za kwako ulizoniambia, hizi mali sio za kwako. Sio uliniambia kwamba kila kitu chako. Acha upumbavu, acha ujinga, sijapenda. Mwanamume lazima ugangamae, upate nafasi, mali zako, watoto wako, mke wako, lazima umzidi. Wewe mwanamke anakuzidi, anakuzidi akili wewe. Wewe unakubali natukana mbele yako na umenyamaza kimya. Eti unatafuta suluhu. Wewe farasi nini wewe? Wewe fala eh? Nakuuliza wewe fala. Usiwe mjinga. Wewe jabali bwana. Na singekuwa jabali singemzalisha watoto wote wale. Leo tunaogopa, naogopa, naogopa. Fanya maamuzi. Farasi wewe.